Mtazamaji wa Njaro TV, najua unajiuliza burudani ambayo umetoka kuitizama hapo ilikuwa wapi na ilikuwaje mpaka burudani ikawa imefanya kiasi hicho. Bwana, mimi nataka nikusanue mchongo ambao ulikuwa huwezi kuufahamu na ulikuwa haujui kabisa kwamba tarehe 31 mwezi wa 3 2024 kulikuwa kuna uzinduzi wa short film ambayo iliandaliwa na Kidagaa Film Production, ambayo short film hiyo inakwenda kwa jina la Tabasamu. Mtazamaji wa Njaro TV, bwana, mbali na uzinduzi wa Tabasamu yalikuwepo matukio mbalimbali ya shughuli za burudani kama jinsi ambavyo unaona watu wanaburudika, watu wanaenjoy, lakini pia wanafurahi na kutabasamu kama jinsi ambavyo neno tabasamu limeweza kutufanya tuwepo hapa. Lakini kama jinsi ambavyo unaona watu wapo kwenye muonekano mzuri kabisa, wamependeza. Matukio yote ambayo yamefanyika unaweza kuyashuhudia hapa vizuri kabisa, kama jinsi ambavyo unaona mwanadada Beatrice akipanda jukwaani akitoa burudani yake nzuri kabisa pendwa ambayo watu wamefurahi na kuenjoy. Lakini pia yako mengi ambayo unaona watu wakicheza wakijiachia, lakini pia ni mtoko ambao umekuwa wa kipekee sana. Yani Tabasamu leo hii kuweza kutufanya tuweze kufurahi zaidi. Sasa mimi mtazamaji, nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo humu ndani pamefana, lakini pia jinsi ambavyo watu wameweza kukusanyika na kuja kufurahia uzinduzi huu ambao umefanywa na Kidagaa Film Production. Lakini mbali na yote hayo, mtazamaji wa Njaro TV, tulipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya watu ambao walikuja kwenye uzinduzi huu, na uzinduzi huu umewakutanisha watu mbalimbali, yani watu wengi sana. Kwa hivyo tutakwenda kuzungumza nao, utaweza kuwafahamu ni kina nani ambao tulipata nafasi ya kuzungumza nao, walizungumza kitu gani na nini ambacho kimewafanya leo hii waweze kufika kwenye Tabasamu. Mtazamaji wa Njaro TV, tutakwenda kumsikiliza Mr. Kadaso Kipingili ambaye ni mwakilishi wa idara ya sanaa chuo cha Dodoma.
Ningetamani niseme kwanza niwape hongera. Niwape hongera hawa vijana wa Kidagaa. Mtakubaliana nami akina hawa, mtasema hawa vijana nadhani huu ni uthubutu. Hata kufanya jambo hili ni uthubutu. Mbali na kampuni na vitu vingine wanavyoendelea kufanya, huu ni uthubutu na ni umoja ambao vijana wanaukosa, vijana wa Kitanzania. Kuna vijana ambao wametengenezewa hizi tamaduni wanaenda vizuri, vijana ambao wana itikadi za, tunasema tutawasema kwa makabila, Wahindi na Waarabu wana uwezo wa kukaa pamoja wakafanya jambo kubwa, lakini vijana wa Kitanzania kidogo tuna shida. Sasa kama umoja huu umefanikiwa, huu nawapa nasema ni umahiri, ni uthubutu na ni uvumilivu. Mnavumiliana sana, nafahamu hilo kwa sababu sio tamaduni zetu. Kwa hiyo hongereni sana.
Lakini pia tulipata nafasi ya kuzungumza na Mr. Mabuga, yani mkurugenzi wa taasisi ya uzalishaji wa filamu ni Kidagaa Film Production, na alikuwa na haya ya kusema.
Ilikuwa ni siku ya furaha, watu wameweza kuja kushirikiana na sisi tukaweza kuenjoy. Yeah.
Sawa. Na natamani pia kusikia unawaambia nini washiriki wote ambao wameweza kusaidia shule yetu hii mpaka hapa ilipofikia, imemalizika salama. Natamani kusikia kwako.
Kwa kweli kitu ambacho naweza kuwaambia watu ambao wameweza kushiriki na sisi ni kutoa shukrani kubwa, kwa sababu wameweza kuacha familia zao wengine nyumbani, wameweza kuacha mitoko yao kwa ajili ya kufanya matembezi hapa na pale sehemu zingine, lakini wameweza kuja kutunga mkono. Kwa kweli ni kitu kikubwa sana, ni moyo wa upendo kulingana na tukio lenyewe. Kiukweli kwa siku ya leo ingekuwa ni ngumu sana kupata watu kama watu hawana moyo wa upendo, ila wameonyesha moyo wa upendo, wameweza kuja kutusupport, wameshiriki na sisi kuanzia mwanzo wa tukio mpaka mwisho. Kwa kweli Mungu awabariki sana kwa kitu ambacho wameweza kukionyesha kwetu sisi kama Kidagaa Film Production. Yeah.
Lakini pia tulipata nafasi ya kuzungumza na main character wa Tabasamu, yani Beatrice Kayo, na alikuwa na haya ya kuzungumza.
Filamu ni nzuri kwanza, yani mimi mwenyewe nimeigiza, lakini nilikuwa nasubiri kwa hamu sana niione filamu.
Sana. Kwa hiyo nilikuwa naisubiri kwa muda mrefu. Kilichonifanya mimi nilie ni kitu kimoja. Kwanza nimemshangaa Mungu. Unajua hii ni baraka ya ajabu. Kwa hiyo nimemshangaa sana Mungu kwa kunisaidia kufanya hivi. Mimi kweli ndo yule. Ni sio kitu cha kawaida. Hiko ni cha kwanza. Lakini kitu cha pili nimeona matokeo ya mimi, yani nimeanza kujiona mimi yule ninayemuonaga ndotoni. Nimeanza kujiona. Hiko ni kitu cha pili. Kitu cha tatu nimekuwa na wakati ule kwa sababu nimeigiza kitu ambacho ni maisha yangu. Mimi Tabasamu ni maisha yangu halisi. Kwa hiyo kuigiza maisha halisi na kupeleka kwa watu na yakaponya watu ni kitu kimoja ambacho ni kikubwa sana. Lakini pia nimeona watu wakipokea kwa ukubwa. Pia lile jambo limenifanya nijisikie sistahili yani, ila ni Mungu.
Baada ya hapa tukuone wapi?
Baada ya hapa mimi nimeanza kujiona mahali pakubwa sana hapa Tanzania na zaidi ya Tanzania. Watu waendelee kutulia na waendelee kuniombea pia, kwa sababu mimi ni mdogo sana na ndo naanza hii safari. Ni ngumu, lakini watu wakinishika mkono ninaweza kusogea mbele. Najiona mbali sana sana.
Hongera sana. Cha mwisho kwenye masuala ya uimbaji sikutegemea kama uko vile. Experience ilikuwaje?
Kutegemea kwamba nafanya
Yaani sikutegemea kukuona kwenye jukwaa unapaza sauti vile na una perform na nini. Hebu kidogo experience.
Kiukweli nisizungumze sana, mimi sina experience kubwa. Na yani sijui niwekeje hili, lakini sina experience kubwa kusema yani ninajiamini. Kwanza wakati niko huku nje nilikuwa ninamwambia Mungu sijui ninachofanya, kwa sababu nimefikia hatua sitegemei mazoezi, sitegemei waitikiaji, sitegemei wapigaji, namtegemea Mungu. Kwa hiyo nilikuwa nimekaa naambia Mungu, wewe ndio unajua ninachoenda kuimba, sisi tumearrange, lakini wewe ndio unajua. Kwa hiyo mimi sina uzoefu mkubwa, ila Mungu huwa ananisaidia kufanya vizuri.
Hatukuishia hapo mtazamaji wa Njaro TV, tulipata nafasi pia ya kuzungumza na mkurugenzi wa radio yani PFM Dodoma Tanzania, ambaye alikuwa na mengi ya kuzungumza kama jinsi ambavyo tutakwenda kumsikiliza kuhusiana na masuala mazima ya vipaji kwa vijana, na yeye alisema hivi.
Kiongozi, heshima yako.
Asante sana. Habari yako bwana?
Nzuri kabisa. Pole na hongera kwa kuja kushiriki kwenye uzinduzi huu wa short film.
Asante sana. Mimi nafikiri labda ni hongera zaidi kwa sababu pole hakuna ambacho nilichopata shida, isipokuwa tu nimefurahi sana. Nimefurahi sana, nimeona filamu ni nzuri ya Tabasamu, na kweli mimi kama mtaaba kupitia radio yetu Dodoma PFM Radio 96.9, kama unavyojua ni radio ya vijana, na ni promotion, na sisi tuko kwa ajili ya kuweza kusupport mziki pamoja na filamu za Dodoma kwa asilimia kubwa. Tutaisupport kwa asilimia 100 kwa sababu imechezwa kimataifa, haijachezwa kitaifa. Filamu hii ni nzuri sana, ina mafunzo mengi.
Ilivyo kawaida yetu mtazamaji wa Njaro TV, tukaona tuvuke mpaka ughaibuni, yani Ujerumani, tukaenda kupiga story na mshikaji wetu mmoja hivi, rafiki yetu kipenzi sana kutokea Ujerumani, na yeye alikuwa na haya kusema.
Fikiri tumependa sana. Filamu nzuri. Lakini kidogo kidogo tofauti kwa filamu ya Jerumani. Lakini tumependa sana.
So nice.
So nice, too much.
And you're going to support this?
For sure. Too much. We also said to Kidagaa, to Johnson, that we're going to support his movies in Germany and also maybe in America when we get back, and then we're going to support it heavily.
Unajua nini? Sisi Njaro TV bwana huwa hatuna dogo. Sasa hapa tutakwenda kuwasikiliza wadau wengine wa masuala mazima ya uigizaji wa filamu Dodoma, ambapo na wenyewe walizungumza mengi kuhusiana na masuala mazima ya uzinduzi huu jinsi ulivyokuwa, lakini pia na swala zima la sanaa mkoa wa Dodoma. Sasa hem tuwasikilize walikuwa na yapi ya kusema.
Naitwa Levina.
Levina, leo umeshiriki kwenye uzinduzi huu wa short film kutoka Kidagaa Film Production. Umeshiriki wewe pia ni mmoja kati ya wasanii au kuna namna nyingine ambayo imekufanya ushiriki?
Mimi pia ni mwigizaji.
Okay. Upo kwenye kundi au upo kwenye unajitegemea wewe kama wewe?
Nipo kwenye kikundi kinaitwa Momufa.
Ambacho kiko Dodoma hapa hapa.
Ndio.
Okay, na una muda gani kwenye masuala ya sanaa?
Huu mwaka wa pili.
Okay, na kuna filamu ambazo zozote tayari umeshawahi kushiriki au umewahi kutoa tayari?
Zipo.
Kama ngapi?
Kama tatu.
Tatu. Ambayo natamani kusikia leo umeshiriki hapa, unaizungumziaje filamu hii ya Tabasamu?
Kiukweli filamu ni nzuri, wamecheza vizuri sana. Yaani walicheza katika hali fulani hivi ya hisia sana. Kwa hiyo lazima kitu kitatoka kizuri. Nimefurahi yani nilivyoiona tu pia nikaenjoy.
Okay, kitu gani ambacho kimekuvutia kwenye hii short film ya Tabasamu?
Kilichonivutia zaidi kwanza ni Tabasamu.
Jina lenyewe.
Jina lenyewe tu limetokea kunivutia kwenye hii movie. Ndio maana mimi niliposikia tu nikashawishika kuja kuitizama zaidi.
Ambia nini watazamaji wa Njaro TV ambao hawajapata nafasi ya kushiriki kwenye uzinduzi huu wa short film ya Kidagaa?
Jamani, Kidagaa wamejipanga. Kama mnavyoona tukio lilikuwa kubwa na tukio lilikuwa zuri.
Tabasamu, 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 oh, tabasamu.
Naitwa Idi Baidu, ni mwigizaji wa filamu hapa Dodoma, lakini pia ni director, mwandishi. Lakini Tabasamu ni ndugu zetu, tumekuja kuwasapoti kwa sababu ni familia moja, tunafanya kazi za aina moja na in short ni filamu na kadhalika. Mimi niko Rafi Image Production ambayo iko hapa hapa Dodoma, pia tunazalisha filamu na kadhalika.
Okay. Na kuhusiana na swala la Tabasamu, short film ambayo imeandaliwa unaizungumziaje?
Yani ya kuzungumzia ni mengi mno kwa sababu ni filamu nzuri, nimekuja kuiona, kiukweli ina utofauti na ni moja kati ya yani tunacho cha kujifunza kwa Wanadodoma, kwa wasanii ambao wanafanya filamu, kipo cha kujifunza kwa sababu sanaa hii tunayofanya tunajifunza siku zote. Kwa hiyo kwa wenzetu kuna kitu wamefanya tumekuja kukiona, na binafsi kama mwigizaji nimeona na nimefurahia. Yeah.
Tofauti na Tabasamu, kuna uzinduzi wowote ambao umewahi kushiriki na una utofauti gani na huu?
Uzinduzi huu uko kitofauti kidogo. Kwanza kabisa katika maandalizi, namaanisha kuanzia watu tofauti tofauti. Kuna watu ambao mimi nimekuja nimewafahamu leo, sikuwa nawafahamu muda wa nyuma. Lakini kitu kingine imetukutanisha wasanii ambao inawezekana tulikuwa tumepotezana. Kwa naweza kusema ni uzinduzi mzuri tofauti kidogo na mingine kwa sababu hii umetukutanisha wengi kwa pamoja. Kwa hongera sana kwa Kidagaa Production.
Unawaambia nini watazamaji wa Njaro TV ambao hawajapata nafasi ya kuja kushiriki kwenye uzinduzi huu wa Tabasamu?
Ninawaambia wamekosa vitu vingi vizuri kwa sababu kwanza niwapongeze pia nyie Njaro, mko mubashara kabisa eneo hili na kuchukua matukio kadha wa kadha, lakini pia kuweza kutuhoji sisi na watu waweze kuweza kutuona. Kwa hiyo wamemisi vitu vingi sana, wamevikosa, lakini ninawasihi kwamba next time wasikose shughuli kama hizi kwa sababu kuna fursa nyingi na watu wengi ambao wanaweza kukutana nao na wakawa msaada kwao.
Tabasamu, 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 oh, tabasamu.
Imefanyika baraka sana, watu wameenjoy sana, lakini kuna vitu tumejifunza vingi sana. Na kwamba kuna vitu tunatakiwa tuvifanye zaidi sana zaidi ya hapa. Kwa hiyo kila siku tunajifunza, maisha ni kujifunza. Kwa hiyo tunapotembea sehemu kama hizi za ndugu zetu na marafiki zetu, kuna vitu vizuri na vipya tunajifunza. Kwa hiyo mimi pia nimepata kitu kizuri na nimejifunza pia vitu vingi.
Kuna watu hawajapata nafasi ya kuja kushiriki hapa kwenye uzinduzi huu, unawaambia nini?
Naambia wakati mwingine watu wakitangaza mambo kama haya mazuri, usipange kukosa. Usiangalie gharama, just fanya kwa sababu kuna kitu unatakiwa ujifunze, kwa sababu sisi hatujakamilika. Tunataka tukutane na vitu ambavyo vitatusaidia sisi kukua zaidi sana, hasa ministers. Mimi nilitegemea leo ningeona ministers wengi sana wako hapa kwa ajili ya kujifunza, lakini sijajua, lakini kwa hapa, lakini nilitegemea tungeona ministers wengi kwa sababu tuna vitu vingi vya kujifunza. Hatujafika bado. Kwa hiyo kila wakati tunapofanya vitu, tunapoona pia mtu anafanya, tunapata nafasi ya kujifunza na kupata vitu vizuri pia bora.
Wewe wakitaka kukupata wanakupataje?
Mtandao wa kijamii Instagram natumia official alafu underscore Elisha George. Facebook natumia Elisha George na mitandao mingine yote iliyobaki. Kasoro Instagram na natumia official underscore Elisha George.
Moja kati ya kitu ambacho ulikuwa ukifahamu mtazamaji wa Njaro TV ni kwamba tulikuwepo kwenye uzinduzi wa short film ya Tabasamu, yani Njaro TV. Tunawashukuru sana ndugu zetu wote ambao waliambatana na sisi kwenye uzinduzi huu na wote ambao walihakikisha kwamba zoezi hili la uzinduzi linakwenda kufanikiwa kwa 100%. Sasa mimi mpaka hapa nilipofika bwana, nikushukuru sana mtazamaji wa Njaro TV. Sina la ziada, lakini tu nakukumbusha kwamba usikae mbali na TV yako, usikae mbali na mitandao yako ya kijamii, usikae mbali na sisi Njaro TV. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook pamoja na TikTok, bila kusahau mtandao wetu pendwa wa YouTube. Unaweza kwenda kutufollow, kulike, kushare na wenzako, lakini pia kuwashtua washikaji zako kwamba Njaro TV hawana dogo. Hawa ndo wakali wa update, yani sisi ndo wakali wa update. Mimi naitwa Magozi langu jina, unaweza kunipata kwenye mitandao yangu ya kijamii kama Instagram kule inapatikana kama Magozi_TZ, lakini pia bila kusahau Facebook unapatikana kama Robert Magozi.
Sijui kama mnanipenda kama ninavyowapenda.